Baada ya kuona mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na pre-seasons kwa klabu kubwa ikiwemo Yanga, Simba, Azam ambazo pia ni timu zinaenda kuiwakilisha ama kutuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Sasa tulisikia Simba wakisema wanaanza pre-season muda sio mrefu kupitia idara ya habari na mawasiliano, nikimzungumzia Ahmed Ali. Lakini kwa upande wa Yanga ilikuwa ni tofauti kidogo, lakini rasmi wameweza kutuweka wazi kwamba Julai mosi wataweza kuanza kambi ama kuanza maandalizi yale pre-season kwa ajili ya msimu mpya wa 2024 2025. Sasa kikosi cha Yanga, taarifa zinasema kwamba kimepanga kuanza maandalizi ya msimu mpya wa kujiandaa na mashindano ya kitaifa na kimataifa pia Julai mosi. Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC na CRDB Confederation Cup wanatarajia kwenda nchini Afrika Kusini katika moja ya sehemu za kambi yao. Bado haijawekwa wazi ni wapi huko. Unajua South Africa ni kubwa, eh? Afrika Kusini ni kubwa sana, kwamadiba wenyewe anasema. Sasa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Yanga ALLY Kamwe amethibitisha taarifa hizo za kikosi hicho kuanza maandalizi ya msimu mpya Julai mosi. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnatarajia kusikia taarifa zozote kutoka kwenye klabu yenu ya Dar es Salaam Young Africans, taarifa ndo hizo kwamba pre-season itaanza Julai mosi, nikizungumzia mwezi wa saba tarehe 1 rasmi kabisa. Tusubiri tuone kikosi kikianza safari kuelekea huko kwa ajili ya kuiandaandaa michuano ya klabu bingwa, lakini pia michuano ya mashindano ya ndani ikiwemo NBC Premier League, lakini pia CRDB Confederation Cup na mengineo mengi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye unaendelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana, mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, ila kama bado hujatufuatilia hakikisha pale TikTok na tufuatilie kwa updating za michezo na burudani. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Bye bye.